Kuna mtumishi mmoja pale sekondari, siku ile nitaka nimpige makofi, ana tu Mama Samia Suluhu eti kuwa ni mpumbavu, tena amemuongezea mshahara kwa kero kubwa zaidi. Nikasema umeniuzi, kuna siku nitakuchapa makofi. Yule mwalimu anamtukana rais, tena anasema amemwongezea mshahara kwa makusudi zaidi.
Anaitwa nani mwalimu?
Anaitwa Mwangoka.
Waziri wa TAMISEMI uko hapa. Waziri wa TAMISEMI uko hapa, unalisikia hilo?
Ikaja tena kero nyingine ambayo alitoa adhabu kwa wanafunzi hao ambao alikuwa anazungumzia toka mwanzo. Wanafunzi hao wakifanya tofauti na wanapopangiwa hao wanafunzi, nafikiri kuna adhabu ambazo zinatakiwa wanafunzi wazipate. Lakini adhabu walizopata wanafunzi kwa miezi michache iliyopita, siku za nyuma, walipewa adhabu ya kutafuta kokoto na kupeleka nyumbani kwake kwa ajili ya kutaka kuziuza hizo kokoto. Na sasa hivi tunapoongea kokoto zipo kwa mwalimu wa sekondari, hata hatujui je, mwanafunzi ameenda kusoma aidha ameenda kufanya kazi za kuwatafutia walimu maslahi ya kupata. Je, hawapati? Ni kero nyingine.
Malizia.
Ndio. Kero nyingine. Unakuta mwalimu inatakiwa awepo darasani kuanzia saa 2. Lakini muda mwingi hata saa hizi ukienda pale shuleni pale utamkuta hata mmoja, utawakuta tu wako vilabu, wanakula sare zao mitaani, wanalandalanda. Sasa tunashinda, alafu wanatuambia kwamba sisi Wanyamwanga ni wapumbavu, ni washenzi. Sisi tumesomeshwa, wapo kaka zetu wako mbele huko.
Ambazo zimetolewa na wananchi hapa, na hizi hoja ni kubwa na ni za msingi sana. Hoja ya kwanza ni kuhusu Mwalimu Shera Mwangoka, mwalimu wa shule ya sekondari Momba. Na nimejaribu kuulizia baada ya kusikia hapa, nikawa naita mtu mmoja baada ya mwingine kujiridhisha kwanza kabla sijachukua hatua. Nimeambiwa ni tabia yake kufanya hivyo. Na mara ya mwisho hata wiki moja haijapita akiwa pale sokoni, alipoona Mheshimiwa Rais ameongeza madaraja na mishahara kwa watumishi wa umma. Sasa baada ya ongezeko akasema Mheshimiwa Rais kwamba amemuongezea mishahara, yani kama ni hongo hivi, ili amuunge mkono. Sasa yeye anasema hawezi kumuunga mkono na akamtukana kwa sababu ni mwanamke. Kwa hiyo hii kwa kweli serikali ya awamu ya sita hatuko tayari kufanya kazi na watu ambao hawaheshimu mamlaka. Kwa hiyo kuanzia sasa nimemwagiza afisa elimu wa hapa Momba, huyu mwalimu anasimamishwa kazi kuanzia leo, na baada ya hapo hatua nyingine za kinidhamu zitafuatwa, ikiwemo jambo lake kupelekwa katika tume ya utumishi wa walimu, na tume hiyo ya utumishi wa walimu naisimamia mimi mwenyewe Silinde. Kwa hiyo tutachukua hatua zaidi kwa kutumia tume ya utumishi wa walimu. Na ana mambo mengi ikiwemo ulevi, ikiwemo kutumikisha wanafunzi, amewabebesha wanafunzi kokoto ili akaziuze. Kwa hiyo kuna tuhuma nyingi sana ambazo
Amewabebesha ujauzito wanafunzi.
na ujauzito wa wanafunzi. Kwa hiyo kuna tuhuma nyingi sana. Kwa hiyo hatuwezi, na niwaeleze tu wananchi kwamba serikali ya awamu ya sita inawapenda sana walimu, lakini hatutakuwa tayari kufanya kazi na walimu wenye utovu wa nidhamu. Na hii iwe fundisho kwa walimu wote nchini. Na mimi sina msalie mtume kwenye hilo. Bahati mbaya sana sina huruma kwenye watu wanaovunja taratibu za awamu ya sita. Hakuna rais ana upendo kwa wananchi, hususan kwenye elimu. Mimi niwaambie, mimi ndo nimejua mama anaipenda hii serikali. Ndani ya miezi mitatu ametupa fedha baada ya kuona changamoto ya madarasa nchi nzima, bilioni 170 ili tuweze kujenga madarasa na miundombinu nchi nzima. Jambo hili lilishashindikana. Wananchi walikuwa wanatoa nguvu zao, lakini leo serikali ya awamu ya sita ndani ya miezi mitatu tumefanya mambo ya maajabu katika nchi hii. Uongo jamani? Ni kweli. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tumekifanya. Lakini pili, nchi yetu tulikuwa na athari za ugonjwa wa corona. Nyinyi wote ni mashahidi. Kipindi hiki nchi nzima tulitakiwa tufunge mikataba. Sasa mtu anaongezewa Anasema ameniongezea ili nimuunge mkono. Ni mpumbavu huyu mwanamke, siwezi kumuunga mkono. Hatuwezi kukubali na hatuko tayari kwenye hili, hatuko tayari. Kwa hiyo hatua ya kwanza kuanzia leo nimemsimamisha kazi rasmi na atachukuliwa hatua nyingine za kinidhamu kwa kufuata taratibu za Tume ya Utumishi wa Walimu.
Haiwezekani mtu mmoja ama kikundi cha watu kinamdhalilisha rais, rais ambaye ndiye yeye anayemtunza yeye na familia yake kuweza kuendesha maisha yake. Kweli si kweli? Na nataka niwatumie salamu watumishi wote wenye tabia kama hizi ambao hawana maadili, hawana nidhamu katika dhamana walizopewa, wabadilike mara moja. Vinginevyo tutaendelea kuielekeza serikali kuchukua hatua kwa wote. Ndiyo sio? Tumekubaliana?